Umewabeba vya kutosha mpaka aibu, yaani unawabeba Morocco mpaka aibu. Unaona penalti ya wazi tumenyimwa. Idi Selemani Nado, mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Azam FC, akiwa Taifa Stars, kuna jezi ya thamani ya Taifa Stars, anafanyiwa madhambi ya wazi ambayo dunia nzima inaona, anasukumwa kwa makusudi kwenye penalty box, mwamuzi anameza filimbi, anashindwa kwenda kwenye VAR kuweza ku verify au kuhakikisha tukio kama ni sahihi. Anaambiwa na Samatta, nenda kwenye VAR, mwamuzi hataki. Wachezaji wanamwambia nenda kwenye VAR, hataki. Benchi ya ufundi wanamwambia nenda kwenye VAR, hataki. Maana yake refari wa leo aliandaliwa kuwapa ushindi Morocco. Morocco leo ameshinda kwa maamuzi ya refari. Unaona rafu nyingi tumechezewa sisi, mwamuzi wa refari anameza filimbi. Tuna uwezo. Niwaambie wa Tanzania, leo tumeshinda. Leo taifa limeshinda. Tujipongeze na hatujafungwa. Tuko pazuri sana hapa tulipofikia, tupo pazuri sana. Unanielewa? Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru mashabiki wa soka wa mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kuja kwenye eneo la Mwembe Yanga hapa kutizama mpira na sisi. Tuwapongeza sana mashabiki hawa, lakini pia kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa Sports Influencers Promotion ambao wameandaa jambo hili ili kuwaita mashabiki wa mpira tuje kuangalia mpira hapo kwa pamoja. Lakini nimtumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda kwa ushirikiano mkubwa ambao ametupa mpaka kuliandaa hili jambo kulikamilisha.
Dr.
Lakini nichukue nafasi hii kulishukuru jeshi la polisi ambao wametupa usalama na ulinzi katika eneo hili. Leo mpira umechezwa hapa na watu wameenjoy na amani imeonekana. Leo umeona ambavyo Mwalimu Gamondi Migeri amewauliza maswali magumu wa Morocco. Ukiangalia kikosi cha Taifa Stars on paper, Taifa Stars na Morocco wao wanacheza Ulaya wote. Ibrahim Diaz hakuna sehemu juu anacheza pale Real Madrid, from Real Madrid Spain kwenye La Liga, timu moja timu bora barani Ulaya na timu bora duniani yana UEFA Champions League 15. Leo umeona ameulizwa maswali magumu na Haji Mnoga, ameulizwa maswali magumu na Ibrahim Bakari Nondo Mwamnyeto. Wow, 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 what a player! Bakari Nyondo Mwamnyeto, makofi mengi kwake na heshima, saluti juu.
Selemani Mwalimu amekufurahisha kiasi gani?
Amecheza vizuri sana leo. Selemani Mwalimu, he was very fantastic player. Ndio wachezaji wakubwa duniani wanafuata kuwa hivyo. Selemani Mwalimu is a man to watch. Angalia alivyoifanya safu ya ulinzi ya Morocco kupata muhao kila wakati. Selemani Mwalimu anafanya high pressing, na kama referee kama asija kuwa familia ya Morocco, ile pressing ya Selemani Mwalimu ilikuwa ni goli. Alifanya high pressing, akachukua mpira, akafanya interception, anakwenda kulikabia lango. Referee kwa sababu alikuwa ni wa mchongo, kaandaliwa kuipa ushindi Morocco, akapuliza kipenga. Hiyo ndio Tanzania ambayo watu wengi waliibeza. Leo Tanzania dakika 90 wa Morocco umeona wamenyamaza uwanjani kwa sababu walikuwa waamini kile ambacho wanakiona. Tumeenda kuwauliza maswali magumu. Kuna midfielder, kuna N'Golo Kante anaitwa Mabula, Sambode Mabula, wow, Alphonse Mabula, wow, yule ni midfielder wa kisasa.
Alphonse Mabula Msanga.
Ninawaambia Alphonse Mabula ana uwezo wa kucheza Manchester United kwa ubora ambao nao ni kama Xavi au Rodri kwa eneo la kiungo.
Pia pongezi, pongezi ni kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye haya mashindano ya AFCON, Dr.
Yes.
Mo.
Sisi tuwapongeze Taifa Stars kwa ujumla, lakini bila kumsahau Miguel Gamondi, mwalimu mzuri ambaye ameweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza tunacheza group stage ya hatua ya 16, sio jambo jepesi. Sisi ni washindi leo, Taifa Stars tumeshinda, na niwaambie sisi sio wanyonge, na niwaambie wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tujitokeze kwa wingi kwenda kuwapokea Taifa Stars Airport. Nguvu ambayo imeonyesha leo, surprise wanaifanya kwenye mpira leo, rais wa FIFA ameona, dunia imeona kwamba hii Tanzania miaka inayokuja itakuwa hatari. The next AFCON ni Tanzania, na sisi tutaonesha Morocco.
Gamondi apewe timu moja kwa moja, project ya muda mrefu.
Gamondi, Gamondi apewe timu, ni bonge moja ya kocha. Saruti, saruti. Alikuja na tactical approach ambayo iliwafanya Morocco wasicheze mpira ambao wamezoea, kuanza na wachezaji watano wana asili ya ukabaji, maana yake defensive wise, unaelewa, eneo la kiungo kuchezesha Alphonse Mabula pamoja na Miroshi Novatus Dismas ilikuwa ni eneo la advantage, kuna eneo la ulinzi kuwa na watu watano eneo la nyuma, kuna roadblock, na uliona Ibrahim Diaz ilikuwa ngumu kuifungua defensive ambayo ilikuwa very compact intactness ya Taifa Stars. Hiyo ni master tactical ambaye ni Miguel Gamondi ameintroduce kwa Taifa Stars, na ndio maana unaona leo confidence ya wachezaji, mental toughness ilikuwa kubwa, wamecheza kama vile wako Benjamin Mkapa. Uongo uongo? Nafasi ya Msuva angepata leo tungekuwa wapi? Nafasi ambayo amekosa leo Faisal Salum, maana yake tungekuwa wapi? Tungeshinda. Tuwapongeze wachezaji, wamevuta jasho, wamecheza sana kwa kujituma, wamepambania jezi ya Taifa Stars, na leo tumeona matunda ambayo leo wametuheshimisha Tanzania.
Kwa wale ambao walikuwa wanaibeza sasa Taifa Stars,
Waanze kuiheshimu na kuisapoti. Ni rai yangu wa Tanzania wote tuisapoti Taifa Stars, maana ndio timu pekee ambayo inawakilisha taifa letu, na sisi Tanzania ndio taifa la kujivunia, hatuna taifa lingine. Asanteni sana msemaji, karibu huyu msemaji.